Mtazamaji wa Salum TV, karibu kwa ajili ya kuendelea kupata matukio mbalimbali. Kazi yako ni moja tu, kuhakikisha una subscribe. Neno subscribe lina alama nyekundu ambalo lina kikengele. Bonyeza hapo neno subscribe ili kujiunga kuendelea kupata matukio mbalimbali ikiwemo habari za kibiashara, habari za kiuchumi, burudani, michezo pamoja na utamaduni. Kazi yetu ni moja tu, mtazamaji wa Salum TV, kuhakikisha tunakupa habari. Msomaji ni Salum Yasini kuletea tukio hili ambalo limetokea jiji la Mwanza. Mwanamke mmoja mkazi wa kisiwa cha Igoyombo, wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, Aisha Jelomi mwenye umri wa miaka 32 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa jeshi la polisi Ahmad Msangi amesema katika upekuzi uliofanywa na jeshi la polisi walibaini gunia moja la bangi na maboksi matatu yakiwa na misokoto ya bangi 371. Kamanda Msangi amesema kukamatwa kwa mwanamke huyo ni kutokana na operesheni ambayo inafanywa na jeshi la polisi ya kusaka uhalifu katika visiwa mbalimbali vilivyoko wilaya ya Ukerewe. Hata hivyo, Msangi amewataka wananchi kutoa taarifa ya watu wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya ili washughulikiwe kwa mujibu wa kisheria. Aidha, ameongeza kuwa jeshi la polisi bado linaendelea na msako mkali kuwatafuta watu wengine wanaojihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya kwa kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kazi yetu ni moja tu, mtazamaji wa Salum TV, kuhakikisha tunakupa matukio mbalimbali. Subscribe, neno subscribe ni alama nyekundu kama nilivyokuambia, ili uweze kujiunga nasi kushindwa kupitwa na matukio mbalimbali. Muda huu tumekuletea tukio ambalo limetoka kule jiji ya Mwanza ambalo jeshi la polisi linamkamata huyo mama. Matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea endelea kufuatilia. Lakini pia tuna taarifa katika Salum TV hiyo, tuna taarifa kuhusiana na mwanamke aliyekeketwa mpaka ikafikia stedi akakosa kabisa fahamu. Endelea kusubscribe na fuatilia Salum TV kwa ajili ya kupata hiyo taarifa.